Ina mpango gani kuongeza ufanisi katika mechi za ugenini kwenye hatua ya makundi?
Simba ukiangalia mpaka sasa hivi tunazidi kusoma ujuzi, tunafaulu vipi na tunapita vipi, tunaingia wapi, tunatokea wapi ili tuvuke.
Ni changamoto gani ambazo zimekuwa zikiikabili Wekundu wa Msimbazi kwenye michuano hii mikubwa?
Changamoto zinatokea, zipo kiufundi zaidi ndani ya uongozi, wanajua wanapitia wapi. Sisi wengine mashabiki, wanachama, kuna baadhi ya vitu na mipaka tunashindwa kuvijua, lakini uongozi wanajua wanapitia changamoto gani. Sisi wajibu wetu ni kununua tiketi, kuhamasisha kwenda kujaa uwanjani, kuhamasisha timu yetu ishinde, ipate matokeo.
Ni maeneo gani pengine Simba inahitaji kuboresha ili kufika mbali zaidi?
Simba hii nikiangalia kila maeneo imejitosheleza, ila kuna sehemu za kuongezea kama upande wa kiungo katikati. Umeona bwana, tukiangalia Simba tutafute tena mawinga, tuongezee nguvu upande wa mawinga, lakini Simba kama Simba unavyoona kila upande imejitosheleza.
Tuzungumzie kidogo kuhusu kiungo ambaye hamjawahi kumuona toka asajiliwe na Wekundu wa Msimbazi, Bajaber. Na jana nimeona pia akifanya mazoezi, pengine ni maandalizi kuwakabili hawa Petro de Luanda, Stade Malien na wengineo, klabu bingwa.
Ya, ni kiungo mzuri pia, tunatamani tumuone uwanjani akitumikia klabu yake aliyosajiliwa. Lakini uzuri Simba na wachezaji wengi bora, na mchezaji kama amepata injury anatibiwa, anajirudisha taratibu, tunamuona katika viwanja vya mazoezi na tunatarajia kuona uwepo wake ndani ya Simba na kuitetea klabu yake aliyosajiliwa,
Unahisi kwa nini walimsajili ili hali alikuwa na majeruhi?
kwa sababu yeye ni mzuri. Hata yeye hapo mzuri, lakini ukiumwa malaria kama wanaume anakupenda atakuoa. Sio ashinde kukuoa kisa una malaria, atakuoa na atakutibia, alafu mtaendeleza maisha.
Amekaa muda mrefu.
Ya, haina shida. Kuna watu wanaoa wanawake wana ugonjwa mikubwa, lakini anapona, anaishi na maisha yanaendelea.
Tuwatazame Young Africans. Pengine nini unaona kwenye hatua hii ya makundi kwa upande wa klabu ya Young Africans?
Allah Allah peke yake, tumwachie Mungu.
Kwa hiyo huoni wakifika sehemu yoyote ile?
Mungu hapa ndo anatakiwa usike maombi.
Mliwakatia tamaa baada ya kufungwa na Silver Strikers.
Lile kundi sio gumu la Yanga, ila inategemea una timu gani. Hata ile kundi la Simba sio jepesi, ila kutokana na Simba jinsi ilivyo na quality yake,
Kwa hiyo Mandala, unasema kundi la Young Africans sio gumu, ili hali ana National Al Ahly.
ila kutokana na Yanga ilivyo lazima kundi lione gumu, ila kuna Yanga ingekuwepo ile kundi lingekuwa jepesi.
Kivipi wakati kuna National Al Ahly tena Majiant, kuna FAR Rabat?
Ndio nakwambia ile kundi sio gumu, lile kundi sio gumu, lakini kwa Yanga jinsi ilivyo lazima uone gumu kwa timu yao jinsi, kwa quality yake Yanga jinsi ilivyo.
Ni kwa nini mwalimu amekuwa akimtumia Prince Dube badala ya Boeli?
Maneno ya mashabiki, maneno ya viongozi kwamba lazima acheze ili tusimkatishe tamaa, kitu kizuri, wanazidi kumpa confidence, lakini pia nadhani angemwanzisha benchi, pressure ingeshuka kidogo. Pressure mchezaji anapokuwa anakosa matokeo mara mfululizo anazidi kuwa na pressure. Ila pia Zaka za kazi pia leo nilimuona akatoa ushauri kwamba dawa yake yule Prince Dube ili afungwe amuongeze mkataba wa muda mrefu, amuongeze hela nyingi.
Yanga
Ya, ushauri mzuri nimeuona na nimeunga mkono Zaka za kazi kashauri, kwa sababu alitoka kwao na alisema sisi Dube alikuwa afungi kama nyinyi hivyo hivyo, ila si dawa yake tukamuongezea mkataba tukampa hela ndefu. Ndio hata Yanga atakuwa afanye hivyo, azidi kumpa mkataba miaka 7 mbele huko, anaweza kaja kuwasaidia.
Kuna pengo gani ndani ya Young Africans baada ya Clement Mzize kuwa nje?
Clement Mzize da katoka, yani unamuona kabisa amepata injury, lakini Yanga kweli pengo unaliona kwamba striker waliokuwepo, ila Clement Mzize angewasaidia kwa kipindi hiki.
Kuna Mudathir pia naye ambaye tunaambiwa na majeruhi kwa hivi sasa, pengine Young Africans itakuwa na wakati gani kuwakabili Waarabu?
Aya, Yanga haiwezi kupita kwanza na kikosi kibovu. Mimi nishakwambia toka muda mrefu. Na tukizidi kuijadili Yanga tunazidi kuichambua timu ambayo nishakwambia imepungua viwango. Wachezaji wa msimu uliopita sio kama hawapo, wapo ila viwango vyao vimeshuka. Unawaona Mudathir huwezi kumfananisha na Mudathir yule kina Mayele. Huyu Max huwezi kumfananisha na yule Max wa msimu uliopita. Pacome Zouzoua huwezi kumfananisha na Pacome wa msimu uliopita. Decline of performance, timu lazima icheze chini ya kiwango.
Lakini bila kuficha, Pacome Zouzoua anaonyesha kiwango bora na ameonekana kuibeba Young Africans. Kwa nini unasema
Sawa, kiwango bora amecheza na nani?
kacheza na timu mbalimbali za Afrika kama Silver Strikers?
Zipi? Walicheza na kina Uchizivunga pale tuliona kwao kule. Umeona bwana.
Pacome tunaambiwa anaibeba Young Africans kwa hivi sasa.
Kwa hiyo ndio anaibeba kweli, lakini bado kiwango chake kiko chini, huwezi kumfananisha na msimu uliopita.
Kuna pengo linaonekana baada ya Young Africans kuachana na Aucho.
Unaliona hata wewe nadhani unaona.
Yanga hawezi kufanisha yule nani anaita Barakonte kumfanisha na Khalid Aucho, na ndio kosa pekee Yanga atalijutia miaka yote. Na Khalid Aucho kule kashaongezewa, kashapewa ufalme, kashapewa ukapteni, fadha yao ndio kama hivyo unavyomuona tena, hana mawazo tena kurudi Yanga. Kwa hiyo ni kosa pekee Yanga atalijutia.
Pengine ni taswira gani ina kuonyesha kuelekea katika hatua ya makundi kwa timu zote nne ambazo zitaiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya Afrika?
Simba itaenda kuingia robo fainali, umeona Azam itaingia robo, Singida itaenda kuingia robo, Yanga tumwachie Allah.
Tuwatazame Singida Black Stars.
Wazuri, wana timu nzuri, wana kikosi kizuri, wana Clatous Chota Chama namba 10, wana Khalid Aucho katikati kiungo. Unaona timu ikiwa inacheza ina pressure, inashambulia kwa kupiga.
Unaona wakifika mbali zaidi, ndio kwa mara ya kwanza wanashiriki michuano na ndio kwa mara ya kwanza wamevuka hatua ya makundi.
Singida inacheza robo finali na ikiwezekana hadi nusu inaenda.
Kivipi?
Kwa ubora wa timu yao. Yaani timu namba 1 kwa ubora Tanzania Simba, inayofuatia ni Singida Big Stars.
Azam FC.
Azam wanafuatia nafasi ya tatu.
Tumtazame kocha Florent Ibenge anaenda huko kwao DR Congo kuwakabili AS Maniema.
Ana kazi ya kufanya Ibenge. Ana kazi ya kufanya kulingana, tunaona timu yake inacheza imepoteza ligi kuu, imesare mechi mbili, si ndio? Tunaona Azam inaanza kusuasua mapema. Sasa tu shida ya Azam ni nini? Wana kila kitu, wana wachezaji wazuri, wana Feitoto ambao Simba tunamlilia, wana kocha mzuri Ibenge.
Kwa hiyo bado mnamhitaji Feitoto?
Hakuna tu, nimeongelea tu hilo kitu.
Feitoto mnamhitaji?
Hatumhitaji.
Unadhani wachezaji gani wa Simba wanaweza
Eh?